Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na Kituo cha Kimataifa cha Biashara ITC inaandaa mpango wa kuboresha mazao ya jamii ya kunde, ngozi, alizeti na pamba ili kuyaongezea thamani na kuyatafutia soko kwa nchi za Asia. Akizungumza katika mkutano wa wadau wa kilimo kutoka Afrika Mashariki na India jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya viwanda wa Wizara ya Viwanda na Biashara Eli Pallangyo amesema kupitia mpango huo wakulima na wafugaji watapatiwa mafunzo na mikopo ya kilimo na ufugaji.
Lakini wawekezaji pia wakati mwingine watapenda kuwekeza hapa endapo wanaona kwamba hii pamba yetu ni nzuri na ina ubora. Hivyo hivyo kwenye ngozi, ni jinsi gani hii ngozi yetu tuiboreshe ili tuweze kuvutia wawekezaji waje hapa hapa, waje wawekeze hapa hapa nchini na vitu viweze kuuzwa.
Naye mratibu wa mpango huo kutoka Taasisi ya Biashara na Uwekezaji ya India, Govind Venuprasad, amesema maandalizi ya mpango huo yatakamilika mwezi Agosti mwaka huu na utekelezaji utafanyika katika kipindi cha miaka 5.
These sectors actually have a direct relevance to poverty alleviation, because we start from the farmers, from the pastoralists, right up to business and to government tax revenues improving.